Wanakupa nini? Ushauri. Ni maneno wanayozungumza. Binti yangu, usipite hapa, pita wapi? Hapa. Sawa? Unataka kuolewa? Fanya moja, mbili, tatu. Wewe anasema kubalini kukaa chini ya maelekezo ya namna hiyo, ushauri huo usikilizeni. Huo unaitwa unyenyekevu. Hata kama unamzidi pasta umri, hata kama unamzidi mjumbe wa Bwana, una familia kubwa kama pengine kukula vifaranga, hakuna shida. Ni mjumbe wa Bwana, ametumwa na nani? Na Bwana. Kaa chini ya ushauri wake. Kuna watu nimewashauri na wakadhani nacheka, na kupigia simu naongea nacheka. Unajua moja mbili tatu, achana na haya mambo. Usiposikiliza inapigwa. Imekuwa rahisi tu hivyo. Kaa chini ya ushauri wao. Wetu wengi ni wa kiroho sana, hamtaki kunyenyekea kwa watu. Niwaambie, hamtafika hata mbinguni msahau. Mimi sio mhukumu, ila tu mbinguni msahau. Sasa mbingu tunaijua imeandikwa namna hii. Ndio taratibu za mbingu hizi, ndio? Na kabidi taratibu za nini? Na vijana wengi wanapotea kwa sababu hawasikii wanaowaongoza. Wanataka kwenda mnavyotaka ninyi. Yes. Hata kama unamzidi pastor pesa, kwani pesa ni Mungu? Pumbavu wewe. Hata kama unamzidi askofu pesa, kaa chini usikilize na ukubali ushauri wake. Wao wanamwakilisha Mungu, wewe unajiwakilisha na pesa zako. Wanamwakilisha Mungu aliye hai. Unisikilize, wanamwakilisha nani? Mungu siku hizi anakaa ndani ya watu. Hatokei mlimani, anakaa ndani ya watu ili waseme matakwa yake, makusudi yake. Kuna mtu niliwahi kumshauri nikamwambia, hey, acha kutembea na waume za watu. Hivi ninavyoongea Tanga kule. Hakujua mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mdogo kwake kiumri, nilikuwa sijaoa, sina hata ndevu moja. Akasikia kama hadithi. Hey, nikamwambia wewe, hii shape acha kupeleka kwa wanaume, umekwisha wewe. Tii ndoa yako, heshimu ndoa. Na alikuwa ameolewa na shemasi kanisani. Kwa kuwa watu siku hizi hawasikilizi mashauri ya watumishi wa nani? Wa Mungu, wanataka waende kama wanavyotaka wao. Nikwambie hivi, ndio maana kuna kanisa na kuna watumishi. Mungu anaoperate kwa njia hiyo. Oh my God, hawanielewi. Ni wa kiroho mno hao watu. Nimesema Mungu hayupo Tarime isipokuwa amekaa ndani ya mtu anaitwa pastor. Mungu hayupo Tarime isipokuwa amekaa ndani ya nabii fulani. Ni lazima akae ndani ya mtu ili mtu atoe ambacho Mungu anataka kifanyike. Ndivyo ilivyo leo. Mungu leo hatumii wingu linaloona kwa macho, anatumia watu. Hakunisikia vizuri. Akaenda huko akajiachia kwa wanaume. Unasema kujiachia. Hata nitumie lugha mbaya. Akaenda kutanua miguu mitaani huko. Kazunguka kweli. Alipomaliza siku moja akakutana na geti ngumu, inaitwa geti ngumu. Akafanya zinaa akamaliza. Mwanaume ana sime akaichomoa, akatenganisha kichwa na mwili. Napigiwa simu naambiwa yule dada uliyekuwa unamshauri kipindi kile, unakumbuka? Nilimwita baada ya ibada tukakaa naye. Nikamwambia hey, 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 hey. Maana mume wake aliniambia hapana, mimi sielewi huyu mwanamke. Kuna wakati anakwenda saa 12 mpaka saa 4 usiku, sijui ameenda wapi. Ha, kumbe amekwenda short time kwenye guest, short time wanasema. Muda mfupi, mnaelewa nasema nini? Mnaoishi duniani. Kama mnaishi mbinguni hamjui hilo. Kumbe amekwenda short time na muuaji. Alichanwa, damu zikatapakaa. Mume wake alikwenda analia kama mtu yani alishindwa, alilia yule mwanaume haijatokea. Wakanipigia simu, oh, ile binti amekatwa kichwa. Lakini unaonaje kama angekumbuka usitembee na wanaume huko, heshimu ndoa? Unaonaje kama angesikia? Tungekuwa naye mpaka leo. Kwa hiyo mnafikiri watumishi wa Mungu wanapiga hadithi, si ndio? Mnacheza cheza tu. Wakikwambia kitu unaona kama yeye ni Zakaria, unaona kama yeye ni mjumbe wa Bwana. Hatari. Anakuambia kitu ambacho kitakusaidia. Na watumishi wa Mungu wa kweli hawakuambii ili kukutishia, wanakuambia kwa usalama wako tu. Yaani shida ni usalama. Umeelewa?
Yaani shida ni usalama. Hakuna kitu tunataka kwako, pesa hapana, mali hapana. Pengine kama wapo wanaofanya hivyo wapate pesa, hapana. Tunakuambia kwa usalama barabarani. Traffic wapo kwa sababu ya kusaidia watu, watu wasipate ajali, si ndio? Funga mikanda, fanya. Hawataki pesa tu mnavyofikiria ma traffic, wana kazi yao. Barabara zinyoshwe, watu wapite vizuri, wapite hapa, wapite, wanajua wanapangilia ili mfumo wa barabara ukae vizuri, watu wafike salama wanakwenda. Na ndivyo watumishi wa Mungu walivyo. Tumewekwa hapa tushauri watu, sio visiki, sio miti, sio mende, watu tuwaambie njia ya kupita. Sasa kama huwezi kunyenyekea kwa watumishi wa Mungu, jua ulishaharibika. Hiyo ni kiburi, hicho ni kiburi. Utasikia wanahama kanisa baada ya kanisa. Atahama ataenda kwa Amos, atoka kwa Amos atakwenda kwa nani? Kwa Rioba, atatoka Rioba ataenda kwa nani? Mwishowe kuzini. Yaani unazunguka makanisa kwa sababu unafikiri hutampata Mungu mpaka uwasikize hawa. Au kiama huko ukaja hapa umsikize Pastor Zakaria. Usipomsikiliza naye utashindwa. Sababu ameweka pale na Mungu. Watu hapa mnasemaje? Watu wa hapa mnasemaje? Amen au hakuna amen? Nimesema nikwambie ukweli. Hapa nasikia, unasikia? Na kuna wengine hawajafika leo, walikuwepo jana. Injili imekuwa kali. Sikiliza. Anasema clothe upon yourselves all of you. Ninyi wote jivikeni unyenyekevu kama iwapasavyo watumishi wa nani? Wa Mungu. Na hilo ndilo vazi ambalo haliwezi kutolewa kwenu. Sawa sawa. Liko, nasema liko mbali na kiburi na hali ya fujo. Anasema mkae hivyo kila mmoja na mwenzake. Yaani nyenyekeeni kwa kila mtu, sio lazima awe pastor, sawa? Hata mwanamume mwenzako akwambia njoo tena tukafagie kanisani, unaanza kumbishia. Kwani wewe ni pastor? Pastor ndio anasema, wewe unaniambia kama nani? Mnasemaje? Nafikiri wapo eti. Pastor alitakiwa atangaze hayo. Kwani pastor ni wewe soma Biblia, umeshasikia wanasema pastor ni mtangazaji wa matangazo? Haijawahi kuandikwa kwenye Biblia. Pastor ni mlishaji wa neno, yeye hataki kutangaza matangazo. Mzee wa kanisa na wengine na viongozi wengine watangaze. Pastor ni kusimama hapa, anashusha utukufu neno, watu wanaenda nyumbani. Sio mtu kutoa matangazo. Matangazo walimu wa shule watoe, waandike huko kwenye ubao. Yes. Anasema ninyi kwa ninyi. Yaani sio lazima awe mtumishi wa Mungu. Ninyi kwa ninyi mnyenyekeane, sawa? Mvae vazi la kunyenyekea. Mimi pale kanisani kwangu, kanisa la Mungu pale Mwanza, nikifika mimi ndio nafanya usafi kanisani, huwezi kuamini. Maana watu wote wanakaa mbali, mimi ndio nawahi. Kwa hiyo mimi nikifika pale nasafisha kanisa, nasafisha vyoo, nabeba maji, naweka kila kitu naweka. Wanakuja nimeshaweka kila kitu, wanakaa kwenye ibada. Na sijawahi kuambia watu kwa nini hamfanyi. Na mimi nimejivika unyenyekevu. Kwani Mungu aliandika nabii asifagie? Hawajasema amen, hawajasema amen. Mungu alisema pastor asifagie. Najua hapa itawauma hawa watu, itawauma sana, itawasumbua akili yao. Kwani Mungu alisema mchungaji asifagie? Kwani Mungu alisema nabii asifagie? Wewe ni nani? Si mtu tu. Nyenyekea na wewe. Ukikuta watu hawajafika, fagia. Watu hawajafika, chota maji, pangusa, fua na vitambaa ukiweza. Kwani kuna dhambi gani? Watakapofika wakikuta umefanya, watajifunza. Tuwai mapema, watakuwahi nao, wataanza kutengeneza mazingira hayo. Usiongee, niachie kazi. Acha kabisa. Watumishi wa Mungu pia siku hizi wana shida. Ukuta watu hawajafagia, utagombeza watu mpaka saa 6 mchana. Nini? Pumbavu, nini? Hey, oh, hey, hamna Mungu, hey, hey, pastor, pastor. Wewe unaongea hivi na chiriku watu kama pastor anaongea na chiriku wataongeaje? Acha na mambo haya kwenye madhabahu. Hubiri injili, nenda nyumbani kama umechoka na kazi. Nenda nyumbani. Usianze kusumbua watu kama unarusha maneno kwa sababu hawakufagia mapema. Wewe njoo ufanya. Kama ikifika wakati wafundishe kwa nidhamu, wataelewa. Isifike mahali. Unanisikia? Nazungumza kwa mfano wangu. Ile septic tank iliyo Mwanza, nani alichimba? Septic tank ya kanisa nilichimba mimi.
Kulikuwa na watu, lakini ilikuwa ni vigumu kuwapata kwa muda unaotakiwa. Nikaingia na jembe na koleo, piga 9 kwa 9 7 chini, toa. Wakati huo tope ni zito. Nikamaliza. Nikamwambia jamani, leteni tofali, walete tofali, mawe, tukaanza kujenga. Lakini sikulaumu mtu hakupiga kelele kwamba mimi nimechimba wao hawajafanya. Nilipomaliza Mungu akaniambia, umefanya kitu cha ajabu sana, hautaikosa mbingu number 1. Number 2, uwepo wangu utakwenda nawe hata siku ya mwisho. Haujanielewa? Na nasema nitakubariki. Sasa wakati mwingine unataka kuparamia watu, kumbe unajiharibu. Maana unaona kufagia sio kazi ya pasta. Imeandikwa wapi pasta hataki kufagia? Someni Biblia vizuri. Inasema ninyi muwe kielelezo kwa kundi. Maana ya kielelezo, ongoza wafuate. Na kama ni kufagia, fagia waone namna ya kufagia. Haya ya. Najua hamuelewi watu wa Mungu. Mtaona kama hii ni shida. Lakini kama unakuwa kielelezo, mtoto wangu John Paul, kuna vitu ambavyo navifanya anafanya vile vile. Nikisujudu kuomba anakuwa na sujudu naye. Tukisha tu kuomba analala chini. Maana ameona nikisujudu. Haya. Nikimwambia we, unaangalia, angalia ninavyofanya. Nikimwambia we, naye baadaye ameweka kwenye kichwa. Ukitoka anafanya anafanya kama mimi nilivyofanya. Wakati mwingine anaweza akaniambia sasa siwezi kumpiga kwa sababu mimi ndo nilifanya we, na akaona we, na amenifanyia we. Sasa umeona ilivyokaa. Kwa hivyo kama hutaki mshirika afanye we, na wewe usifanye we, tumia njia nyingine. Maana ukifanya we naye atafanya we. Yaani unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Unyenyekevu. Mzee wa kanisa, unakaa na matangazo unatangaza, fanya hivi vitu unavyosema. Ukisema kitu nenda ukafanye, watu wafuate. Wazee na wachungaji, viongozi, ni lazima mfanye mnachowaambia watu wafanye. Kama ni kufagia, na nyinyi mfagie. Sawa? Kama ni kuwahi maombi, na nyinyi muwahi maombi. Kama ni kutoa pesa kanisani, watu hawachangi pesa, samahani. Mmenielewa? Hawachangi nini? Unaweza kumchangia Mungu nini? Wewe. Kwa Mungu tunatoa fedha, hatuchangi. Oh. Mbona walivyoniangalia? Nalikataza kanisa. Hakuna mchango kanisani, tunatoa mali zetu kwa Bwana, tunatoa fedha kwa Bwana. Changizo haifai, kutoa ndio kunafaa. Utachanga 20,000, peleka kwenye pombe. Narudia, peleka kwenye pombe. Nitachanga 30,000. Maanake niangalie na wengine wametoa ngapi? Mimi nitatoa hii, nitachanga hii. Wana lugha ya kuchanga iishie hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kumchangia Mungu wewe? Anakupa uhai, amekupa mwili, kila kitu amekupa, unamchangia nini? Ufalme wake unauchangia nini wewe? Watu wametoa viwanja na ekari, makanisa yajengwe. Wewe hata hakuna ulichokifanya, unasema nimechanga. Nyenyekeeni kwa Bwana. Anasema for God, Mungu huwa anainuka kinyume na wenye kiburi, wenye maneno machafu ya kiburi, wasioweza kushikika, hawasikii mtu. Anasema wasiokuwa na heshima. Anasema watu ambao wanakurupuka kurupuka, Mungu anapigana nao. Watu ambao ni wa kiburi na kujivuna, huwa Mungu anapigana nao kwa kwanza kuwachanganya na pia kuwashinda. Lakini yeye huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hivyo leo tunaenda kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Hayo mambo yanisaidie, achana nayo. Point uiweke hapo. Number 2. Namna gani mnajitiisha? Na ndio maana watu wengi wanapata ajali ya kiroho, za kiroho na maisha, kwa sababu mahali ambapo ungepata ushauri haukupata, ukafanya maamuzi vibaya.
Kuna watu niliwaambia msifanye kitu fulani, wakasema wakazima simu zao wakatoweka. Nakutana nao ng'ambo ya pili wameharibika. Nauliza, mmekuwaje? Tumepata shida sana. Kwa nini mlipata shida? Tangu siku nilipowaambia mngesikiliza msingekuwa hivi. Na kanisa lina shida kwa sababu watu wengi hawataki kusikiliza. Na hata wakisikia hawashuki na kunyenyekea. Sasa hivi tunapozungumza, wewe na Mungu ni kama mmepishana. Umesikia maneno haya, unaanza kusema Mungu nisaidie tu. Kusaidie nini? Nyosha maelezo. Sema ulivyoanza kukosa kesha, ulivyoanza kukosa kufunga, ulivyoanza kukosa hiki na hiki, anza huko huko. Ukirudi pole pole. Sawa? Mungu atakupa neema. Hata umekosa makosa makubwa, Mungu atakupa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ni kwa nini watu wanatubu dhambi alafu wanarudia dhambi ile ile? Usifikiri ni mchezo wa paka na panya. Shida tu ni moja. Namna ulivyokwenda kwa Mungu ndio ilifanya urudi katika hali hiyo. Ila ukienda kwa Mungu ukanyenyekea vizuri, Mungu ana uwezo wa kutoa katika hiyo shida milele, milele, eternally. Hawezi kuruhusu irudi. Yeye ni Mungu. Yes. Yeye ni Mungu. Nyenyekea kwa Mungu. Rekebisha mahusiano yako kwa kusema kweli na kukabili tatizo moja kwa moja. Nafikiri usijifanye mjuaji kwa watumishi wa Mungu. Wamepewa kushauri. Ni msaada kwa maisha yako ya kiroho pia. Hata maisha ya mwili usifanye unapata kipesa, umepata hiki na hiki, kwa hivyo hakuna shida. Hata maisha yetu ya mwili yanazingatia mambo ya rohoni. Unaweza ukashauriwa tu kuhusu mambo ya maisha haya ukaona kama ni shida. Pastor ananifuatilia. Hapo wasiku hizi wanasema pastor anafuatilia maisha yangu. Sasa mjumbe wa Bwana ndio hatari. Nitakufuatilia tu mpaka kile kitu nakifanya. Lakini sio kosa langu. Tumeambiwa tufuatilie na tukushauri. Si ndio? Nikiona kama hutaki na kuachia ugonge ukuta urudi baadaye. Kwa sababu wewe husikii. Na ogopa sana Mungu kuwa kinyume na wewe. Kiburi kinafanya Mungu awe kinyume na wewe. Utaomba kuinuliwa, utatamani kufanya miujiza mikubwa, hutafanya kwa sababu kiburi bado kipo pale. Mungu anataka watu wanyenyekee. Neema zipo nyingi, atawapa watu. Anasubiri watu wanyenyekee. Maana amenielewa? Umeshaokolewa, sio shida. Lakini kuna neema za kukuwezesha katika mambo mengi, uchumi, kiroho, ndoa, maisha yako ya uzeeni. Kuna neema zinazoambatana na mazingira yote ya maisha, kiroho na kimwili. Hizo neema zipo tu, amesema huwapa watu gani? Wanyenyekevu peke yao. Simama mbele za Bwana. Weka ile picha nyingine, lakini muwe makini na mvua. Ukiona mvua mnazima au mnaruhusu kwenye jengo. Kwa hiyo hapo kwenye jengo. Mvua kuna jengo kwa
Nje.
Angalia kama kuna mvua, sio mkanyeshewa na generator. Angalia nje. Naona upepo kama unavuma kama mvua. Hebu tunaposimama hivyo, tafakari mahusiano yako na Mungu yakoje, na uangalie pale ulipoharibikia. Muangalie pale ambapo mlivuruga, uanze kurudi pole pole. Unajua Mungu ni mnyenyekevu pia na yeye. Anaposema wanyenyekee watu, na yeye ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mtaratibu pia. Anakwenda hivyo hivyo kama anavyosema yeye. Tabia yake ndio hiyo hiyo. Ukiona mvua inanyesha unazima tu. Hakuna haja kunyeshewa. Inanyesha?
Ukiona inanyesha tu lazima kuliko kunyeshewa alafu tena tuanze kutafuta kutengeneza. Naomba uangalie mahusiano yako na Mungu. Mvua inanyesha. Sawa. Angalia mahusiano yako na Mungu yakoje, na kisababishi cha haya mahusiano kuharibika unakijua. Unajua watakatifu wana shida moja. Tunapoongea hapa tukianza kuomba, hakuna mtu anakusikiliza. Mimi ni kiongozi wa kiroho, nafundisha watu, na ninapohubiri hivi watu wakianza kuomba Mungu lazima anipe neema ya kujua wanafanya nini, si ndio? Lazima anipe kujua. Kwa hivyo watu wakiomba kinyume, najua hawa watu wanaomba isivyo. Angalia sana mahusiano yako na Mungu, kama hayana ukaribu. Nilikwambia ile siku ya mwisho ndio yenye shida. Sasa hivi huwezi kuona shida. Roho inapotaka kutoka kwenye mwili iende panapohitajika, ndio utaanza kuona umuhimu wa yale mahusiano yako na Mungu. Kwa sasa inaweza kuwa ni shida, ukaona kama mzigo mzito huo, lakini mahusiano yako wewe na Mungu ni ya msingi sana. Tafakari sana mahusiano yako na Mungu yakoje kabla hatujaanza kuomba. Inawezekana umesikia kama hadithi. Tafakari sana, hivi unatembeaje na Mungu wako? Unakumbuka ulipookoka, hata usiku ule ndoto zake zilikuwa tamu sana. Kadiri unavyoendelea hakuna muunganiko kati yako na Mungu, ni kama kuna giza. Alafu unafikiri kwamba uko sawa tu, unaenda, hakuna shida. Mwanzoni ulikuwa unasikiza watumishi wa Mungu, unauliza maswali, ulikuwa kwenye malezi ya kiroho, tena ulikuwa unataka kumtumikia Mungu. Lakini baadaye kimefutika hicho kitu, hakuna kitu. Unafikiri nini kimetokea? Mmekorofishana na Mungu wako. Na wakati tumeaminisha watu kwamba ukishakiri sala ya toba, ukajaa nguvu za Mungu, ukawa kanisani, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ukafanya nini, mambo yako yameisha hivi. Nataka nikwambie, wanatoa sababu mpaka wengine tulikuwa tunatoa zaka, itakuwa ni aibu sana siku hiyo. Wengine wanatoa sababu tulikuwa tunatoa michango kama nilivyosema, Mungu hachangiwi. Kuna watu wataenda kwa Mungu watasema vitu vingi mpaka hata Mungu atawashangaa kama walisoma Biblia. Kwa sababu wanafikiri hivyo vitu ndio vitachangia kuingia katika uzima huu. Na neema ya Mungu ipo, lakini ina maelekezo yake. Neema ipo mpaka hapa tunapozungumza. Neema ya kuwadumisha watu mpaka wafikie hatima yao ipo pale pale, haijabadilika. Ila watu wakiwa wagumu wa kushuka na kuelewa, wanaweza wasifike ambapo Mungu alitaka wafike. Naomba Mungu akupe neema leo. Uhakikishe kwamba semina ikienda kuisha una mahusiano na Mungu. Kama mume wako ndio kinyago kwenye moyo wako, au mke wako, au binti fulani, au sijui kijana fulani, au pesa zako, au mali yako, watoto wako, kazi zako, vitu vya kuangalia kwa macho ndio vimechukua nafasi. Ondoa hivyo vitu mapema, kwa sababu vitaharibika tu na sio vya milele, ila Mungu ni wa milele. Kumbuka Mungu ni wa milele. Vitu hivyo vyote vina mwisho wake tu, unaelewa, unajua. Hata siku ya kuzikwa hatuondoki navyo, vina mwisho. Ila sisi na Mungu kuna umilele. Kwa nini unafikiri kuna watu wanaita wachungaji waombee kwenye kitanda cha mauti? Ni kwa sababu roho ikishafika muda wa kutoka inaona inaelekea wapi? Inaona kuzimu na mbingu. Kwa hivyo ikiona naenda kuzimu na unaona kabisa unafananishwa na walevi na machangudoa, unaletewa picha zote, unaambiwa kundi hili ndio unaelekea jehanamu. Alafu upande wa pili unaona watu wamevaa mavazi ya utukufu, unaambiwa huku. Sasa mtu ambaye anaona mavazi ya utukufu huwa hana shida katika kufa. Hana shida katika kufa. Hata kama angegongwa na gari, hana shida katika kufa kwake, kwa sababu huwa anaona ng'ambo ya pili. Lakini huyu mwingine huwa anaona kabisa walevi, waganga wamevaa kaniki, na wewe kuwa mganga, lakini kwa sababu ya maisha uliyoishi, roho inaona hapana, umeweka kundi moja na wachawi na waganga na washirikina na waabudu shetani wala nyama za watu. Umewekwa kule kule, lakini ulikuwa tu muongo. Ni uongo tu umekusumbua, unaelekea mahali ambapo sipo. Roho ikifika mwisho huwa inaona. Kwa hivyo usifanye uzito wa moyo, usifanye mawazo yako kuwa kama magumu sana, kwamba ni kitu gani hiki. Nenda mbele za Bwana, rekebisha mahusiano yako na Mungu, Kwa sababu tuna wakati ambao tunakwenda kukaa na Mungu milele. Father, we thank you. Father, we bless your name. Nenda mbele za Bwana. Nenda, usizuie moyo wako. Toa sauti yako, ongea na Bwana. Jesus. Jesus.